Ndipo Filipo akasogea kwenye gari akamkuta huyu mweka hazina, huyu waziri wa fedha huyu, yeye anasoma chuo cha nabii Isaya. Bwana asifiwe sana. Ndipo Filipo akamuuliza, hayo unayosoma unaelewa? Ndipo huyu Mkushi akasema, nitaelewa vipi mtu asiponifafanulia? Ndipo huyu Mkushi akaomba Filipo amfafanulie na akampandisha kwenye gari lake. Bwana asifiwe sana. Napenda niwatie moyo watumishi wa Mungu, msiogope viongozi, msiogope watu kwa sababu ya vyeo vyao. Wana kiu ya kumpokea Yesu, wana shauku ya kuipokea Injili, wana shauku ya kuokolewa. Ndipo Mkushi huyu alipomwagiza Filipo apande kwenye gari, wakaendelea njiani huku Filipo anamfundisha. Biblia inasema akaanza na andiko hilo hilo, na andiko hilo kusema, kwani huyu mtu anapoandika haya anazungumza habari zake yeye mwenyewe au habari za mtu mwingine? Ndipo Filipo akaanza na andiko hilo, akamhubiri habari za Yesu, akamhubiri na ubatizo.